Mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, cha muhimu zaidi ili kuweza kupata taarifa zetu kwa wakati wote ni kusubscribe, ambao unabofya pia kengele ili taarifa zozote zinazotufikia na kukujia ziweze kukupata kwa popote ulipo. Kwa kubofya kengele unazipata taarifa zetu kwa wakati wote zinavyopanda kupitia Elikunda TV. Na tuangazie kuhusiana na Copa America mwaka 2021. Yapo mambo mbalimbali ya kustajabisha lakini ya kujifunza zaidi. Katika mchezo wa kufurahisha uliopigwa usiku wa kuamkia Julai 7 umefanya Argentina wafanikiwa kutinga fainali katika mashindano ya CONMEBOL Copa America ya mwaka 2021 kwa ushindi wa mikwaju 3-2 baada ya draw ya 1-1 dhidi ya Uzaunga wa Colombia. Aidha, katika fainali hizo zitakazochezwa katika dimba la Maracana Stadium Rio de Janeiro siku ya Julai 10 mwaka 2021, tayari Brazili anamgoja Argentina baada ya kumpiga Peru goli 1 lililofungwa na Lucas Paqueta ndani ya dimba la Estadio Mane Garrincha de Brasilia, itakayoamua kati ya Messi na Neymar nani awe mfalme. Gemu ilianza kwa namna ya tofauti. Vijana wa kocha Lionel Scaloni wa Argentina walianza vizuri gemu yao. Katika dakika ya 3 walionyesha wanachokitaka. Lionel Messi alimtengenezea nafasi kadhaa mchezaji wa Inter Milani Lautaro Martinez, lakini haikuzaa matunda. Dakika chache baadaye, Kapteni Messi alitengeneza pasi nzuri iliyomzungusha Yerry Mina ndani ya box na kumpa pasi Lautaro Martinez, naye hakufanya makosa na kuwapa Argentina goli la uongozi. Katika mchezo huo, Lautaro Martinez na Luis Diaz waliifungia Argentina ndani ya dakika 90 za mchezo, huku kipa Emiliano Martinez akiibuka star wa mchezo kwa kudaka penalti 3 kati ya 5 na kuwapelekea Argentina kutinga fainali watakapochuana na wenyeji Brazili siku ya Jumamosi. Colombia wao walianza kichovu na kwa upande wao walianza kusuasua, lakini goli hilo liliwaamsha baada ya Juan Cuadrado kuingia kwenye boksi na kupiga pasi mpapaso ambayo Emiliano Martinez aliizuia vyema. Ghafla mambo yakabadilika na Argentina waliwaruhusu wapinzani wao watawale mchezo, jambo ambalo lilimpa kijana Reinaldo Rueda, kocha wa Colombia, kuongeza ujasiri na kuanza kuendana na kasi ya mchezo. Aidha, baada ya nusu saa mambo yangekwenda vyema kwa Colombia kufanya gemu iwe sawa, lakini wapi, walionekana wanapwaya pwaya bado. Kwa mara ya kwanza Mkolombia Wilmar Barrios alipiga shuti kali lililokuwa kwenye mguu wa Giovanni Celso na kugonga mwamba na kumwacha Martinez asitoe msaada wowote. Mina alifanikiwa kupiga kichwa lakini mpira uligonga mwamba, hivyo kukosa bahati ya kipekee katika dakika hiyo. Vile vile katika kipindi cha pili, kocha Rueda alifanya mabadiliko ya wachezaji watatu Edwin Cardona, Yimmi Chara na kuongeza nguvu ya mshambuliaji Frankie Fabra kuongeza mashambulizi nyuma kama alivyofanya beki Mohamed Hussein wa Simba. Kipindi cha pili katikati, Colombia walifanya Argentina wapoe kidogo kiwanjani. Edwin Cardona alitoa bonge la pasi lililompata Luis Diaz na kupenyeza kwa Pezzella na kumaliza kazi. Kipindi cha pili katikati, Colombia walifanya Argentina wapoe kidogo kiwanjani. Edwin Cardona alitoa bonge la pasi lililompata Luis Diaz na kupenyeza kwa Pezzella na kumaliza kazi, japo alikuwa kwenye engo mbovu kinoma. Kilichotokea baada ya gemu ilikuwa ni sare ya 1-1. Argentina walirudi na kuanza kupambana kwa chachafya Colombia ili kusaka goli la pili. Argentina walipambana vya kutosha kupitia sabu ya kipindi cha pili Angel Di Maria, ambaye Messi kwa mguu lake la kushoto alipiga shuti kali likagonga mwamba, huku beki Davinson Sanchez akimfunga. Kihistoria, michezo mara kadhaa kati ya Colombia na Argentina katika mashindano ya CONMEBOL Copa America imekuwa ikiisha kwa penalti. Aidha, kwa mara zote hizo Argentina amekuwa akishinda, ukijumuisha nusu fainali ya mwaka 1993. Kwa sasa Lionel Scaloni akiwa kocha wa Argentina amekutana na Colombia mara 4 na amefungwa mara moja na draw 3 ndani ya dakika 90. Ujanja wake kwenye matuta tu ndio unamfanya asonge mbele. Argentina wameshinda gemu 2 katika gemu zao 10 za mwisho dhidi ya Colombia ndani ya dakika 90, 3 draw na kufungwa mara 3. Hata hivyo, gemu hii ya mwisho Iliyowapeleka Argentina fainali ni mechi ambayo imetengeneza faulo katika mashindano haya mpaka sasa. Jumla ya faulo ni 47, faulo 20 kwa upande wa Argentina na faulo 27 kwa wazee wa unga, yani Colombia, wakati rekodi ya mwisho ilikuwa ni faulo 35 kwenye mechi ya kwanza ya hatua ya makundi kati ya Colombia na Ecuador. Vile vile gemu iliyotoa kadi za njano nyingi mpaka sasa kwenye CONMEBOL Copa America zikiwa ni 10 jumla, 4 kwa Argentina na 6 kwa Colombia. Juan Cuadrado anafikisha mechi ya 100 akiwa na jezi ya Colombia. Kati ya hizo 9 kwenye kombe la dunia, 20 ndani ya Copa America, 32 kwenye hatua za kufuzu kombe la dunia na 39 zikiwa za kirafiki. Pia ameifungia Colombia goli 8 mpaka sasa tangu alipoanza kuivaa jezi ya timu ya taifa dhidi ya Venezuela katika mchezo wa kirafiki Septemba 3 mwaka 2010. Luis Diaz alifunga na kufanya mchezo uwe sare ya 2-2 na kuwa mchezaji kinara wa mabao wa Colombia katika fainali hizi mpaka sasa kwa kupata goli 2. Pia alimaliza mchezo kwa kupiga mashuti 4 golini. Hii ni Elikunda TV. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na sisi tutakuletea taarifa mbalimbali zenye umuhimu na matukio kadhaa katika michezo, siasa, burudani na mengineyo mengi. Endelea kuwa nasi.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.